Karibu tena ECO-AFRICANA TV. Leo ni siku nyingine tena tumewaletea kipindi kizuri kabisa ambacho tunaenda kuelezea uzuri au faida ya kutumia HATCHER TRAY INCUBATOR ambayo yenyewe inakuwa ina kazi nyingi kwa wakati mmoja. Ambayo HATCHER TRAY INCUBATOR ni hii hapa, inachukua mayai 70, ambayo hii faida yake kwanza ni hatcher kama unavyoiona hivi hatcher. Lakini uzuri wake wa pili, ukiwa unatumia kwenye incubator, kama wewe ni fundi incubator au unataka kujifunza kutengeneza incubator ya automatic, basi hii itakusaidia na kwamba hapa unaweza kutumia kwenye kuweka mayai yako ili anze kugeuza, na pia inakuwa ina mota yake, inageuza mayai. Lakini ikifika siku ya 18 unataka vifaranga vyako viendelee kukaa humu humu, haina haja kwenda kununua hatcher. Unatoa tu hizi bomba zako, unatoa bomba zako, vifaranga vinaanza kukaa humu. Lakini pia hii hatcher ni ngumu sana, ni ngumu sana, inadumu kwa muda mrefu kama mnavyoona, si rahisi kuharibika, si rahisi kuharibika. Kwa hiyo ni imara, kwa hiyo inakusaidia wewe unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hiyo hiyo inatumika kugeuza mayai, hii inatumika kama hatcher kulelea vifaranga kuanzia siku ya 18 mpaka siku ya 23. Tofauti na zile za zamani ambazo zamani zile kule juu zile pale zile unanunua tray peke yake na hatcher peke yake. Yaani unanunua tray peke yake na hatcher peke yake. Kwa hiyo hiyo inakuwa unatumia gharama kubwa sana katika uundaji matumizi kwenye incubator yako. Kwa hiyo kwa mteja yeyote anataka kutumia incubator, anataka kutengeneza incubator, basi hii ni nzuri sana. Ipo hii hapa ambayo inachukua mayai 75. Inachukua mayai 70. Ya, nzuri sana. Sasa nilikuwa nataka niwaelekeze namna ya kufunga. Ikija inakuja ina mota yake, inakuja na hii reli. Ngoja sasa nionyeshe namna ya kufunga. Kitu cha kwanza utachukua hii mota yako hii. Ngoja nikae kwa hivi. Utachukua mota yako kama hii. Utachukua huu waya utadumbukiza hapa. Utadumbukiza huu waya wako. Cha pili utachukua hii nani, utadumbukiza kwenye hii tundu ya njano. Umeona hii tundu ya njano hii? Utaconnect na hii hapa. Baada hapo utafunga hii mota yako hapa kwa kutumia nati. Nati zipo hapo. Ngoja nichukue kimashine hapa. Ngoja tuweke hapa. Tufunge. Utapewa hizi nati zako hizi. Nati zako hii unachukua hapa utaweka. Kisha utafunga hii namna hii. Unaona? Na hii mota ni ya AC. Ni mota ya AC, kwa unaweza kutumia kwenye controller design yoyote. Lakini pia ukihitaji controller pia zipo. Naona nati yangu imedondoka, sijui imedondokea wapi. Oh my god, nati imedondoka. Lakini baada ya kufunga mota yako utaconnect hivi. Kwa hiyo hii inakaa namna hii. Kwa hiyo unatumia tray yako. Baada ya hapo utachukua hizi rola zako. Kwa ngoja tuweke hapa chini. Utachukua hizi rola zako utazipanga namna hii. Utapanga hapa rola ya kwanza, rola ya pili, rola ya tatu, rola ya nne, rola ya tano, rola ya sita, ya saba, ya nane na ya tisa. Lakini mfano faida hii kutumia hii hatcher tray ni kwamba wewe umeweka mayai yako hapo, umeweka mayai yako 30 huku umeweka 40, siku tofauti tofauti. Umeona? Katika ile siku tofauti tofauti unachokifanya wewe, katika zile siku tofauti tofauti unachokifanya wewe ni kwamba mayai yako ya upande huko yameshafika siku 18, utatoa hizi tray, hizi bomba. Kwa hiyo utaacha mayai hapa. Kwa hiyo vifaranga vikitoka vinakuwa vina usalama mkubwa, vinaendelea kukaa hapa. Haya mayai mengine yanaendelea kugeuka. Ina kwamba hata mashine yako hiyo ina mayai 1000, 2000, au watu wengine huwa wanatumia kama mfano una incubator mayai 1000. Lakini wakati huo huo una watu wengi wanaokuletea mayai. Watu mtu analeta tray 2, tray 3. Ukinunua incubator au ukitengeneza incubator yako yenye hatcher namna hii, unaweza kujikuta hapa unaweka mayai ya mtu mwingine, hapa unaweka mayai ya mtu mwingine, hayatakupatia usumbufu wote. Tofauti na zile nyingine ambazo zinatumia mota moja, ina kwamba inabidi mashine yote inageuza hatcher zote kwa wakati mmoja, lakini hii inakuwa inakupa option hiyo. Kwa hiyo kama wewe unataka kutengeneza incubator kwa ajili ya kutotolesha vifaranga, kutotolesha tu vifaranga, basi hatcher hii ni nzuri. Au ukitaka incubator tukutengenezee kwa kutumia hizi hatcher. Sasa hivi incubator zetu zote tunatengeneza kwa kutumia hizi hatcher. Kwa hiyo hata mayai 1000 itakuwa inakusaidia wewe unaye Enda kutotolesha vifaranga vya watu, itakusaidia sana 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 hiyo changamoto ya mayai machache machache kuyatotolesha, inakuwa inakusaidia sana. Ni tray nzuri sana, inapatikana kwetu kwa gharama nafuu sana kwa shilingi 75,000 tu. Lakini kama wewe ni fundi incubator unataka kwa bei ya jumla, pia tunauza kwa shilingi 65,000 kwa bei ya jumla. Lakini kwa bei ya rejareja, kwa mtu anataka kununua moja moja, tutakuuzia kwa bei ya shilingi 75,000. Karibu tena ECO-AFRICANA kwa vipindi mbalimbali, mashine nzuri, mashine za incubator tunazo size zote, lakini pia tunazo vifaa vyote vya incubator, controller design zote. Ngoja niwaonyeshe hapa. Controller zipo design nyingi sana. Kuna controller hizi hapa, hizi hivi controller pendwa sana, nimevielezea kwenye mashine. Kuna feni aina mbalimbali, kuna heater hizi zipo nyingi sana. Ukitaka humidifier za kuzalisha unyevu kwenye incubator zipo hizi hapa. Ukitaka controller HT10, controller yangu pendwa sana naiuza hii shilingi 100,000, zipo nyingi sana. Ukitaka vifaa hivi vya kusoma unyevu na joto kwenye incubator zipo, feni kubwa zipo, maboya yapo haya maboya pia, hizi za kuwekea maji zipo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Karibu sana ECO-AFRICANA kwa mashine nyingi sana. Kama mnavyoona hapa vifaa vipo vingi sana. Hizi ni sample tu, lakini vifaa vingi vipo go down. Au unahitaji mashine, unahitaji fundi kutengeneza incubator yako, basi njoo kwetu tukutengenezee incubator kwa gharama nafuu sana. Karibu ECO-AFRICANA, usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata vipindi mbalimbali ambavyo tunavyovitoa na kuelimisha. Asanteni sana.